Chama cha siasa hakijengwi na umma mkubwa, unajengwa na wachache wanaoanza kazi hii. Mlishaianza mkasinzia katikati kwa sababu mbalimbali, na wapa pole kwa niaba ya chama, lakini nawatia moyo vile vile kwamba bado tuna safari kubwa ya kwenda. Hakuna kipindi ambacho tumeshuhudia kwa macho yetu maisha ya wananchi yamebadilika kama kipindi hiki. CCM wamepoteana kabisa, hawana mbinu yoyote ya kumaliza matatizo ya wananchi. Tunaongopeana ongopeana tu kila siku. Ndio sababu wanaminya demokrasia ili isiwang'oe katika madaraka. Watanzania wanachotaka ni maisha nafuu. Niambieni, gharama za maisha zimepanda kwa kiasi gani, ndugu zangu wa Kigamboni? Watanzania wanazidi kuwa masikini, kodi zinaongezeka, umeme wa mgao, maji ya mgao. Hii nchi ina maji na mvua misimu miwili kila mwaka, ina mito, ina mabonde, ina maziwa makubwa, lakini bado eti kuna ukame wa maji miaka 60 baada ya uhuru. Haiwezi kuingia akilini. Vijana wangu ambao mmeamua kujitoa kwenye ile chama lenu la kijani ile la mboga mboga lile, mmefanya uamuzi mzuri sana. Yaani hawa jamaa, sisi wajibu wetu kufanya kazi ya siasa, tuwazike tu. Ndio kazi iliyobakia. Na mimi nawaambieni, CCM bila polisi na tume huru ya uchaguzi ni wepesi weupe kama karatasi. Na wanalijua hilo. Unapoona wanazuia mikutano, hawataki mikutano, hawataki mkutano, hawataki nini, ni hofu. Wanajua nguvu ya Chadema iko kwenye mioyo ya watu, sio pesa wala sio bunduki. Iko kwenye mioyo na akili za watu. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kuijenga Chadema. Nilikuwa nakuja hapa nawaangalia viongozi wangu wengine wako Sengerema, naangalia wengine wako Tarime, naangalia wengine wako Mbeya vijijini. Yaani kila nchi, kila kona ya nchi watu wanakijenga chama. Watu wanakijenga chama na wanajenga chama chao na miundombinu ya chama chao. Imetoka rai hapa, mwenyekiti, tunataka ofisi. Ametoka mjumbe hapa akajibu lile swali akasema, jamani, hata kiwanja kipo na hata michango tuko tayari kuitoa. Kujenga chumba kimoja cha ofisi hakiwezi kutegemea makao makuu ije jenge ofisi katika mtaa wenu. Lakini wanachama tupo. Ungeniambia leo kuna rambea kukichangia chama, mwenyekiti tuchangie mifuko ya simenti, na mimi ningeongeza hapo mifuko, tunajenga ofisi, biashara inatoka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa wanyonge. Pateni viongozi wazuri, viongozi wanaoaminika, wenye ushawishi kwa umma. Hii ofisi ya kujenga ofisi ya kata ni ofisi inayojengwa kwa miezi miwili tu, watu wanamaliza ofisi ya kata. Uongo jamani? Kwa hiyo hatuna unyonge huo. Kwa hiyo naomba sana, hatua ya kwanza kukimarisha chama, pateni wanachama wazuri. Awali nilisema Mheshimiwa Medi kwamba angalau wanachama 200 kwenye mtaa na wanachama wenye akili timamu. Akimeza mkapata wanachama vile vile shughuli. Sasa mkipata wanachama shughuli, chama nacho watu wenye akili zao wanakiangalia, chama chenyewe cha wale. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo pateni watu wenye heshima yao mbele ya jamii ili chama kiweze kuheshimika. Mkishapata hapo tu, hayo mengine yote yana role. Mkiwa na wanachama 10 mkafanya uchaguzi, mtapata viongozi miongoni mwa wanachama 10, mtakosa viongozi bora.